Halo, habari za leo, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi tena siku ya leo. Asante sana. Ni matumaini yangu kwamba hamjambo mahali popote pale mlipo. Karibuni sana. Sasa leo kwa vile mimi nazungumzia historia ya maisha yangu na VVU. Kwa hiyo leo nataka nizungumzie tena swala la VVU. Ninachotaka kukizungumza leo ni kuendelea kuelimisha, kutoa tahadhari kwamba jamani ugonjwa huu bado upo, haujaisha. Kwa sababu gani watu bado wanapata maambukizi mapya? Sio nyumbani Tanzania wala sio hapa UK. Hata hapa UK maambukizi mapya yapo, nyumbani pia maambukizi mapya yapo. Kwa hiyo chukua tahadhari. Pamoja na kwamba dawa za kufubaza VVU zipo, lakini suala la kunywa dawa kila siku kila siku, usifikiri kwamba ni kazi rahisi. Ni kazi ngumu sana, inahitaji moyo, inahitaji uvumilivu, inahitaji ujasiri. Ndiyo maana unaona wengine akifikia mahali anaamua tu kuacha kunywa dawa, yani anakata tamaa, anasema siwezi kunywa dawa kila siku, nimechoka. Unaona? Kwa nini nimekuja na topiki hii leo? Tarehe 30 mwezi wa 4 nilikuwa nasikiliza taarifa ya habari ya BBC ile ya saa 12 jioni. Wakazungumzia haya ya mambo ya HIV. Sasa kuna baba mmoja pale alikuwepo pale, naona alikuja kuelezea pia watu wachukue tahadhari za kwenda kupima. Yeye aligundulika mwaka 1982. Ninarudia tena, mwaka 1982 aligundulika kwamba ana VVU, yani virusi vinavyosababisha ukimwi mwilini mwake, na alipewa miezi mitatu ya kuishi, mitatu ya kuishi. Akatengewa kabisa na chumba chake. Elewa kwamba wakati huo unyanyapaa ulikuwa kwenye kiwango cha juu sana, hata nyumbani na hata hapa. Na sasa hivi ana miaka zaidi ya 70, bado yupo. Kwa hiyo wewe unaweza ukatoa mwaka 1982 mpaka leo 2025, je, ameishi miaka mingapi? Naona unaweza ukaniandikia hata kwenye comment kwamba ameishi miaka mingapi na VVU. Mimi nimegundulika mwaka 1995 Januari. Leo tuko 2025. Niandikie kwenye comment hapo. Je, Rose ameishi na maambukizi ya VVU kwa muda wa miaka mingapi? Sasa wewe na mimi tujiulize, ni kwa nini bado maambukizi mapya yanakuwepo wakati kuna dawa za kufubaza? Eh? Na maana kama mtu akinywa dawa vinafubaa na havionekani kwenye chembe chembe zake za dawa za damu, ni kwa nini tena tunaendelea kuwa na maambukizi mapya? Mimi naomba msinielewe vibaya, hizi ni hisia zangu na ni mimi jinsi ninavyouona mtazamo jinsi ulivyo. Huenda ukimya unafanya ili jambo watu waendelee kuambukizana kimya kimya. Yaani mtu anaweza kuwa ana maambukizi na hanywi dawa zake vizuri, lakini anamwambukiza mtu mwingine. Pengine anamwambukiza mtu kwa kutokujua kwamba ana maambukizi ya virusi, au anamwambukiza makusudi, kwa sababu wapo wale watu wanaosema sifi peke yangu. Unaona, akishapima akajua anavyo, basi anaanza kuvisambaza kwa kila mtu. Wapo watu wenye aina hiyo. Ninaomba mnisamehe nyinyi wenye tabia ya namna hiyo. Mimi nachowaomba tu, acheni. Naona msinielewe vibaya, lakini acheni kuambukiza watu VVU kwa makusudi.
Changamoto nyingine ambayo mimi naiona ni kile kitendo cha watu kutokuwa na tabia ya kupima mara kwa mara. Yaani hata kama mtu anachovya chovya, pengine yuko kwenye ndoa, ana mke ana mme, lakini bado anakwenda kuchovya chovya. Na anapochovya chovya huko nje, harudi nyumbani akasema leo nimechovya, ngoja nitulie nikapime kwanza nijue, je, nimerudi salama au nimerudi nimeshajikwaa. Anakaa kimya, haendi kupima. Kwa hiyo hiyo inaweza pia ikawa ni sababu mojawapo ya maambukizi kuendelea kuwepo. Yaani watu hawana tabia ya kupima kujua afya zao mara kwa mara. Hebu jijengee tabia tu, hata angalau pima mara mbili kwa mwaka, kila baada ya miezi 6 au kila baada ya miezi 3, nenda kapime ujue afya yako. Kama umeambukizwa basi unywe dawa. Alafu wapo wengine ambaye anakuwa ameambukizwa, anakunywa dawa, lakini hizi dawa anakunywa kwa kujificha. Kama ameajiriwa ananywea dawa ofisini, yani kazini, ili watu wasimjue kama ana maambukizi, au kama ana mke au mume wake nyumbani asimjue kama ana maambukizi. Na hivi vitu navizungumza vipo. Kuna watu ambao mpaka wamezaa na watoto lakini waume zao hawajui kama wana maambukizi ya virusi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu wanakunywa dawa na wako undetectable. Kwa hiyo bila shaka wenza wao wako salama. Na hiki ndo kitu nilichokisema zamani kwamba kama hujamwambia mtu kwamba una maambukizi ya VVU siku ya kwanza mnaanza mahusiano, itakuia vigumu kabisa kuja kumwambia baadaye. Yaani utaona ni changamoto ngumu sana. Kwa hiyo ni bora mshirikishe tangu mwanzo. Akikubali sawa, akikataa sio riziki, utapata mwingine. Na kwa hiyo ndo hicho nilichotaka nikizungumze leo kwamba jenga tabia ya kupima kujua afya yako mara kwa mara, kwa sababu VVU au HIV bado ipo na bado watu wanapata maambukizi mapya, si hapa UK wala si nyumbani Tanzania. Sijachukua data za nchi zingine, kwa hiyo sitaki kuja hapa na kusema uongo. Hapana. Hii ya tarehe 30 mwezi wa 4 2025, BBC, taarifa ya habari ya saa 12 jioni, unaweza ukaitafuta ukaisikiliza. Kwa hiyo ukajua ninachokuambia kwamba kina ukweli au kina changamoto. Sitaki nizungumzie uongo. No. Kwa hiyo chukueni tahadhari, pimeni mara kwa mara mjue afya zenu. Unayekunywa dawa hakikisha unakunywa dawa zako kwa muda sahihi na kama ulivyopewa maelekezo. Usiache kunywa dawa. Mnaoambukiza wengine, badilikeni, mbadilishe tabia. Msiambukize watu wengine makusudi. Inapofika 2030 kufuatana na sera ya Shirika la Afya Duniani, basi tusiwe na maambukizi mapya ya VVU. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba mshare video hii, mcomment hapo, msubscribe na mweke dole. Asanteni. Bye.